Mwana Pejo,
Mransa.
Afadhali umefika.
Vipi mama?
Nilikuwa nataka nitoke nikachukue maji huko.
Ah, sawa. Vipi amekula?
Amekula kidogo lakini kidogo. Kidogo sana. Ila yuko poa.
Kushukuru.
Vipi huko?
Mjomba amenielekeza ila sijamwambia tuna shida na huyo mtaalamu wa kazi gani.
Afadhali. Sio mbali.
Amenielekeza hii njia ya kisimani kwenye ule mnazi wa Kipemba pale. Maeneo ya kule. Kwa hiyo itabidi tuende kule.
Nilikuwa nimehisi isiwe ni mbali tushindwe jinsi ya kumpeleka tena. Angalau.
Lakini sio leo.
Sasa vipi kuhusu hela tunapata wapi?
Hapa kesho si ndio tulikubaliana na anko akatupeleke sehemu ya kazi. Tukaangalia upepo, alafu tuwasiliane na G na watu wa mjini watusaidie hata 20,000 30. Alafu usiku mjomba atakapotulisha sisi.
Ni sawa. Umefanya vizuri muda mkubwa.
Sijamshirikisha mjomba hili swala, si unajua? Tumefadhiliwa tu hapa.
Najua. Basi baadaye.
Haya.
oh mwana Pejo, oh mwana Pejo, oh mwana Pejo, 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 Pejo.
Pejo, shangazi.
Be.
Karibu.
Ah, yaani saizi bado mmelala kweli?
Amna, mbona tushamka muda tu mjomba.
Macho yenu yanaonekana kama mmetoka kulala vile. Nimekuja kuwafuata mabinti zangu. Kule kazi imeshapatikana na kila kitu kiko sawa. Kwa hiyo natakiwa hapa niwapeleke ili kwenda kuwakabidhi pale, muonane, mujuane, alafu mjue mtafanyaje baada ya hapo.
Sawa.
Najua mkifika kule mtajua mnaanzia wapi, mnaishia wapi. Ah, twendeni.
Sawa, asante.
Changamkeni.
Usiogope lawama Pejo, ukubwa jalala Pejo, wema mzigo.
Nisikilize. Kama ungeona eti salamu yako ni muhimu sana, ungefanya kile ambacho mimi nakihitaji. Je, nimekuja hapa kujua Pejo yuko wapi? Unanielewa? Pejo yuko wapi? Wewe si umeshindwa kufanya kazi?
Hivi wewe unaweza kumuua mtu ambaye unamfahamu? Mtu wako wa karibu kabisa.
Oa, usiniulize hilo swali sasa hivi, sawa? Nisikilize nikwambie kitu.
Ansi, hii kazi wewe mwenyewe ilikushinda, ndio maana ukanishirikisha mie. Kama mwenyewe ungeweza, ungeifanya mwenyewe. Kwa nini ulinishirikisha mie? Mimi nimekwambia siwezi mimi kumuua mtu ambaye ninayemfahamu.
Oh. Nisikilize. Je, mimi nilitafuta pesa nikakupa wewe unifanyie kazi yangu. Lakini wewe unaniona mimi kama ni mtoto mdogo ambaye sina akili, si ndio? Mimi ni mpumbavu, punguani, si ndio? Wewe unanizunguka mimi?
Sasa nakuzunguka vipi?
Eh? Yaani mimi nakaa nakupa kazi rafiki yangu, fanya kazi na kuamini. Leo hii unakuja hapa unaniambia sijui nini nini. Sikiliza. Pejo yuko wapi? Wewe kazi si umeshindwa? Kazi nitaifanya mwenyewe, nataka kujua. Full stop.
Wewe si umemtorosha Pejo?
Wewe umejuaje kama mimi nimemficha?
Ah. Okay. Okay. Dunia ni ndogo sana. Ipo kwenye kiganja changu. Wewe si ulikuwa unahitaji pesa?
Ndio.
Si ulihitaji kazi? Nimekupa kazi na nikakupa na pesa. Gharama zangu utazilipa. Gharama zangu utazilipa na utanitajia Pejo alipo. Umeelewa? Gharama zangu utazilipa na utanitajia Pejo yuko wapi. Nakupa siku hizi 2. 2 days. Na muhitaji Pejo. La sivyo. La sivyo. Stupid.
Huyu mchizi vipi huyu? Pejo kamfanya nini huyu?
Omwana Pejo, omwana Pejo, omwana Pejo. Pejo, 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 Pejo.
Ah, toba mama. Ah. Pejo binti yangu.
Abe mjomba.
Natumaini umepaona pale sehemu ya kufanyia kazi.
Ndio nimepaona.
Mazingira yake yalivyo umeyaona. Yule bosi wako hana tabu sana, lakini shida yake moja tu, kuwahi kufika kazini na kuhudumia wateja kwa wakati. Pia kawaida ya sehemu kama zile, mambo ya ufuska, mambo ya wanaume kukushikashika, mambo watu wataka kukununua. Hilo we mtu mzima na mtoto wa mjini mjanja mjanja, mimi sitaki nikuingilie, maana sijui maisha yako ulipotokea huko, lakini
Hapa mume sina. Yaani mwanaume kucha kutwa anaongozana na huyu dada muda wote. Sijui hata anampa nini. Yaani ili janaume nitalipiga usiku nilikabe ili mbwa hili. Hanijui vizuri. Yaani anamng'ang'ania huyu dada. Dada yenyewe ameng'ang'ana kama luba. Nimewapa hisani hawa washenzi wa kukaa kwenye hii nyumba hawa. Siku nakuja kukupiga moto hichi kibanda wapumbavu hawa. Yaani ananikila, yani ananikila, yani kama vile ananikaba. Koo nashindwa kupumua, mshenzi huyu mwanaume. Subiri nitamuonyesha.
cha msingi tu usiniangushe kwenye ufanyaji kazi wako.
Hamna tatizo mjomba. Nitajua namna ya kudili nao.
Mimi naamini mkifanya vizuri basi mtaishi vizuri, msije mkaleta matatizo yoyote hapa kijijini, ikaje ikaonekana tena huyu bwana sasa kaamua kutuletea watu kuja kufanya mambo mabaya.
Sawa mjomba. Tutafanya kama ambavyo inatakiwa.
Mwenyewe watoto wa mjini wanasema fanyeni kama mnavyofanyaga. Yaani unafanya kama haufanyi tena vile.
Sawa. Ndio.
Ubora, utendaji kazi unasimama vizuri. Kwanza binti yangu ni mpole.
Nakuona babangu. Endelea. Mimi sitoki naye kimapenzi. Mimi simtaki. Kiko wapi? Kiko wapi? Hapo unafanya nini? Unaweza ukaniambia hapo unafanya nini?
Mke wangu, wewe mbona unapenda vimaneno maneno? Yaani wewe vimaneno maneno muda wote, yani wewe vimaneno maneno, yani kama vile unasema kwamba unanichokonoa, kama wale watu wanasema chokochoko mchokoepweza. Hivi mke wangu mimi na wewe tumekuwa kama mtu na shoga yake sasa.
Leo hii wakuniambia mimi na kuchokonoa wewe. Ha? Wewe umeondoka nyumbani hujaniaga. Sijui hata umeenda wapi. Nimetoka huko na kufuatilia kote na kukuta hapa. Eh? Unaweza kuniambia hapa unafanya nini?
Mke wangu, mimi nimetoka kumtafutia kazi binti yangu Pejo. Tena bahati nzuri unakuja ndo nampa maagizo hapa. Kule ulipo kazini mambo ni mengi. Kwa hiyo sasa ujitunze kwenye kufanya kazi ili mambo yazidi kuwa mazuri.
Yaani wewe tabia ya kupenda kuzurura zurura, kujimilikisha, kutembea tembea na waume za watu. Wewe. Naona saizi mume wangu umekuwa kama King Mswati, kumiliki wanawake watatu. Hongera zako dada. Umeamua tena kumleta na mwenzio. Kwa saizi tuko mtu hao. Ah, mwanaume kiboko. Ah!
Hebu tulia, kuwa mtaratibu na mpole. Mbona wewe kila siku maneno maneno tena maneno maneno?
Mtaratibu na mpole wakati wewe hunipi taarifa, watu unawachukua chukua tu unawaweka humu ndani. Kama umeoa wake watatu si useme.
Naomba nisikilize mke wangu.
Wewe hebu kwanza sikia. Hivi unavyotuona sisi mimi na Pejo, tunaweza kutembea na bwana wako?
Swadakta.
Tumbo kama mfuko, mimi nampeleka wapi?
Linanipa usingizi.
Ndo tulia nyumbani, subiri usingizi wako.
Hey.
Ah, wewe sio kweli.
Atakuja nyumbani.
Kilanga cha kukufa kinachokufanya umfuate ni nini?
Kama nyewe wanawake kweli mmetimia.
Alikwambia nani kama mwanamume analindwa hivyo?
Si mngeenda mkapanga huko.
Sikiliza pointi yake.
Si mngeenda mkapanga huko.
Wapi?
Mbona mmekuja mnang'ang'ana humu kwenye hichi kibanda chetu?
Kumbe unajua ni kibanda.
Kucha kutwa kumganda mume wangu. Niwaelewe vipi wasichana?
Hivi kuna mume wa kuringia unavyomuona?
Wewe
Mke wangu hebu
Wewe hebu
naona
subiria.
kwanza
Mke
unawashwa wewe.
tuangalie.
wangu hebu subiria.
Hivi wewe kwanza unatujua sisi?
Niwajue ili nigundue nini nyinyi?
Mke wangu,
Nyinyi
Unawashwa.
mke wangu.
takataka, niwajue ili nigundue
Mke wangu jamani, mke wangu
Wewe kuna kitu
Kaa pale
wewe, mke wangu.
nini mimi?
mjomba.
unakitafuta.
Mna kitu gani cha kunichanganya?
Kuna kitu unakitafuta.
Mjomba kaa pale.
Pejo, naomba nisikilize. Hebu tulia Pejo.
Mjomba kaa, mkeo anawashwa anahitaji kukunwa, kaa pale.
Hebu kaa.
We binti, nahisi unijui vizuri.
Sasa Pejo,
Wewe umenisahau.
Si tulionyesha nikusahau mimi wewe.
hebu subiria kwanza jamani, jamani,
Umenisahau?
Mwambie huyu kidagaa mwenzio.
mke wangu, mke wangu jamani.
Wewe umenisahau?
Mwambie huyu kidagaa mwenzio.
Kidagaa nani? Kidagaa mimi wewe.
Wewe
Mke wangu.
unahitaji kuonyesha kwamba huyu ana akili. Wewe
Mke wangu.
Mke wako nini? Nyinyi pilipili wawili nyinyi.
Subiri. Stop kalamu chini. Stop, stop kalamu chini jamani.
Yaani wewe.
Stop.
huyu ana akili anahitaji.
Hujasikia stop kalamu chini nasema jamani, hamjasikia stop kalamu chini.
Wewe.
Mbona mnanichanganya? Refa akapiga firimbi jamani ya offside, mmezidi nyinyi.
Na wewe utapungua au mwaka huu.
Mnanitia pressure. Hebu subiri, hebu mke wangu twende. Tuondoke.
Wewe mshikaji kiasi hicho wewe tuongee tu.
Nasema twende.
Sijamalizana mbwa nyinyi. Na usirudi tena. Nitarudi.
Yaani mijitu mingine stress kabisa. Yaani mpaka najuta kwa nini jika tuleta huku?
Wewe nawe mwana kulitafuta.
Sasa hapo wanakulitafuta kwangu ni nini? Kwani mimi ndo nilimwambia Jia tulete huku?
Kwa nini msingekaa mkaongea na mke wake na mume wake mkajadiliana kuhusu hili swala?
Usichokijua wala kuelewa wala unajifanya kujisahaulisha ni kwamba huyu mwanamke ni chizi, mwenda wazimu, anahitaji kupelekwa Mirembe. Hivi wewe umeolewa, uko kwenye nyumba yako, utakuwa kila siku unamfuata miguu mumeo anakwenda?
Hao ndo wanawake wa vijijini.
Swadakta. Wanawake wa vijijini jamani, wamekalia kupata waume zao na kuwaloga tu, kwa sababu hawana kazi.
Hawawazi kitu kingine. Muda wote wamekaa kwenye mkeka.
Yaani dawa yake yule ni ndogo sana. Somo nililompa hajafaulu bado. Anahitaji darasa zaidi.
Yaani ndo kwanza tumefika kijijini.
Sio ataipata yule.
Sijui kama tutatoboa.
Dawa yake ni kumfuata huko huko. Kwani tunakaa muda gani mpaka tutoboe? Yaani yule tunamvuruga tunarudi mjini. Basi.
Yaani mimi nimesha kuchoka kiukweli, yani mimi mwenzenu yani unanikera. Yaani mwanaume haelewi. Amewang'ang'ania aona wasaidia kazi na wasaidia kazi. Yaani mimi naingia ndani, wewe unakuja kukaa hapo nje. Unanitafuta nini lakini wewe? Si tumerudi nyumbani tukae tuzungumze. Wewe unachokitafuta wewe mwanaume wewe, hilo balaa lake hilo sio dogo. Endelea tu.
Yaani huyu mwanamke mimi ataniua na pressure. Yaani sio muda mrefu kabisa kwamba ataniua.
Na nakufuata hapo hapo. Yaani hatuishii hapa. Haiwezi kuisha hapa. Wewe kila siku watu ni wale wale tu. Kwa nini ubadiliki? Lakini mme wangu, unajua matatizo yote unayataka wewe. Hivi vitu vingine kweli unashindwa kuniambia? Mbona vinaongeleka tu?
Yaani mke wangu wewe una matatizo. Yaani kila siku mimi na wewe ni kugombana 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 kugombana. Nilishakueleza kwamba wale mimi hapa ni ndugu zake, rafiki zake na mjomba wangu yule Bob Marley Marasta yule wa mjini. Lakini wewe umekalia kwamba kila ukiona wanawake zako, kila ukiona wanawake zako. Mimi roho yangu nitaiweka wapi mwanamke? Mimi umenikalia kooni, unanikaba unanikaba mpaka unaninyima pumzi. Yaani mimi inaonekana kama hapa sio muda mrefu mimi sitapelekwa Muhimbili, basi nitapelekwa monchwari. Mwanamke sio kunisikiliza mimi. Yaani mwanamke unanitia mimi presheni. Oh, Mungu wangu mimi.
Lakini mume wangu, kama wewe ndo ungesikia mimi niko na wanaume wawili kama vile, afu nimeenda kuweka kwenye nyumba yetu kama vile, vaa viatu vyangu, ungejisikiaje wewe? Ungejisikiaje? Ungetulia? Eh? Kwa hiyo mimi ninachokifanya nalinda penzi langu. Kwani hujui kama mimi nakupenda?
Yaani mke wangu wewe shida yako sio kwamba wewe kunipenda mimi. Wewe wivu wako umeongezeka tofauti na kipindi kile uko mdogo mdogo mimi unakunyatia. Nakuja pale kuna unajifanya na nguo vikogwa vya maembe pale. Mambo yanakwenda vizuri kabisa. Mke wangu ulikuwa mstaarabu, msikivu, mwerevu. Unanipenda habibi roho mpenzi, lakini sasa hivi wewe kila siku ni wivu. Mimi hapa sikai kwa amani. Mimi roho yangu inakuwa inapapatika kama kuku anachinjwa bila bismillah. Nikienda kuangalia tu wale watoto mimi pale, kitu usichokijua nikwambie. Nimekwenda pale wale waliomba niwatafutie kazi. Na pale mimi nimetoka kuwaonyesha sehemu ambao wao watakiwa waende wakafanye kazi. Na mtu binadamu ni vizuri ufanye kazi, ukipewa kazi ufanye kazi. Lakini mwisho siku umekuja pale tena umeanza kuangusha varangati, mtiti, timbwili. Yaani sijajua kama umekuja kusababisha jambo gani ambalo baya pale. Mke wangu mimi unanitoa roho. Haki ya Mungu mpaka pressure inapanda.
Mimi nafanya yote hayo. Nakupenda mume wangu na nalinda penzi langu. Wewe hujui kama mimi nakupenda? Sasa vitu vingine kama hivyo si vinaongeleka tu, ungeniambia toka mara kwanza tungefikia tulikofikia huku kweli.
Tatizo wewe mke wangu sio mpaka uwekwe wazi. Wewe mwenyewe tu tayari ulishajiweka wazi kwamba huyu wa watu ni wanawake zake.
Basi nisamee Aishe. Umenisamee?
Unanipenda?
Ndio mimi nakupenda. Sogea basi huko tukae wote.
Sitaki.
Ah, bwana sogea tukae. Vitu vingine mbona vinaongeleka? Eti mume wangu. Niangalie basi. Si umenisamee? Wewe naye? Ii? Bwana sogea tukae wote. Unaweza kunijua nakupenda.
Unanipandisha presheni.
Mume wangu nawe si Aishe.
Unajua kunilegeza wewe.
Umenisamee? Umenisamee?
Umenilegeza.
Nisamee basi. Si ameisha? Au bado hajaisha? Mume wangu bwana.
Unanitia presheni.
Ah, mna cha presheni bwana. Nakupenda.
Yaani wewe unanishawishi. Yaani makelele yote yale mpaka nimeshawishika. Haki ya Mungu jamani, mapenzi nyie.
Usiwe hivyo bwana. Si umenisamee?